Naam, kuna swali hapo Waislamu? Naam, kuna jambo limeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, limeenea. Huu ni mwaka wa pili tangu limeanza. Naam,
Kuna jambo limeenea ndani ya mwezi wa Ramadhani na linafanywa na sisi Waislamu na matajiri wa Kiislamu.
naam, jambo linafanywa na sisi Waislamu. Ehe, ndiyo
Na matajiri wa Kiislamu wameanzisha ligi ya mpira inaitwa Ramadhan Cup.
tumeanzisha ligi ya mpira inaitwa Ramadhan Cup.
Na wanaoshiriki 100% ni sisi Waislamu.
Wanaoshiriki 100% ni Waislamu.
Na mwezi wa Ramadhani haukuja kwa ajili ya kufanya mashindano au mashirikiano ya mpira na nini. Nafikiri tunaelekezwa hapo kila siku.
Ukweli ni jambo ambalo hivi sasa lipo, Ramadhan Cup limeanzishwa na limeanzishwa na Waislamu na wanaolifanya hili ni Waislamu. Msiwasingizie wasiokuwa Waislamu hata kwa uongo, na Ibilisi ni shahidi kwamba nyinyi ndio mmeanza Waislamu. Ukweli hili jambo lililoanzishwa Ramadhan Cup sio jambo sahihi. Tunawaomba, nawaomba Waislamu na wanasihi Waislamu na washawishi Waislamu na wabembeleza Waislamu kwa muda ambao bado pumzi wanazo, na hizo neema walizokuwa nazo wazitumie katika njia nyingine za kheri, la sivyo ipo siku pumzi itakatika, itakuwa haisaidii. Hilo ni tatizo, ni tatizo kubwa sana ambalo limeenea sana, na ni tatizo ambalo limeenea linaunganikana na hivi sasa kukodisha viwanja vya mpira, kucheza mpira usiku. Hilo sio tatizo, lakini Waislamu baadhi hawaswali isha na hawaswali maghrib, na wanatoka majumbani wakiwa wamevaa bukta, na hiyo tarawih ndio usiseme kabisa. Mimi ninawaomba Waislamu huo mchezo wajaribu kuuepusha, sawa? Na nadhani kule kwenye comment kuna wengine watacomment, maana achana na sisi shehe, wewe kama una hela shauri yako. Ni kweli mimi sina hela, lakini nakwambia mwanangu, mimi nawaambia hilo ni sahihi, sio sahihi, na ni jambo ambalo waliache. Ramadhani Cup maana yake ni nini? Sawa, Ramadhani Cup maana yake ni nini? Mwisho itakwenda Hija Cup, au mnasemaje? Itakwenda Hija Cup, mwisho itakuja Zaka Cup, mwisho itakuja Swala Tano Cup. Hawa ni Waislamu, ni Waislamu. Nawaomba, nawabembeleza waache mchezo huu. Hizo mali zao Mungu alizowapa wazitumie katika njia za kheri, waanzishe mashindano ya kupambana na kuwaangalia walimu wa Qur'an, wawaangalie maimamu, wawaangalie waadhini, wawaangalie waadhini wa misikiti, wafanya usafi wa misikiti, wanamume kwa wanawake, waangalie wanaishi maisha magumu. Hebu fikiria, chukua mfano, kuna baadhi ya misikiti, ukiacha msikiti kama huu, kuna baadhi ya misikiti utakuta inafanyiwa usafi. Ukimtazama yule anayefanya usafi, ukimtazama mwenyewe unaambia Allahumma ighfir lahu warhamhu, Fatiha, yuko taabani. Tunafanya nini ndugu zangu? Kwa hiyo mimi ninawaomba, haya ni maneno ambayo ni makali, lakini yamepiga katika mshono. So unajua mtu ukipigwa ngumi kwenye mshono, eh? Ukifanya mchezo unapoteza akili. Unaweza ukapoteza akili au ukapoteza maisha. Kwa hiyo hayo ni maneno tumewapiga kwenye mshono wazee wa Ramadhani Cup. Mwisho itakuja, yani atakuja, watakuja kwenye zaka, watakuja kwenye swala, watakuja kwenye nini, na haya yanaanzishwa na Waislamu wenyewe. Nataka niwaambie kitu Waislamu, niwaambie kitu. Nikisema namna hii watasema Rusaganya ameshapewa mzigo na wasiokuwa Waislamu ili atubamize Waislamu wenzake. Nikisema namna hiyo niwaambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Waislamu, mambo yenu mnayaharibu wenyewe, sio wasiokuwa Waislamu. Chukua hiyo. Waislamu, mambo yenu mnayaharibu wenyewe, roho zenu fififi, hampendani kwenye jamii zenu, mna bifu, mna hasad.
Hampendani. Tusafishe nyoyo zetu za Qur'an. Midhali bwana huyu ana jambo anataka kulifanya, mimi sina uwezo nalo, cha kufanya ni kumwombea dua, lakini si kumjengea bifu. Na ninamjengea bifu wakati mimi siwezi kulifanya, au ninatakiwa lile bwana huyu hafai nifanye mimi kwa sababu mimi ni Abu Bakar Siddiq, yeye hafai. Hapana, narudia tena, Waislamu, mambo yenu ya maendeleo ya kidini mnayaharibu nyinyi wenyewe kwa sababu mmeiacha Qur'an. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema hivi, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al'izzata min ghayrina adhallana Allahu. Chukua maneno hayo ya Umar bin Khattab. Sisi ni watu ambao Mungu ametutukuza Waislamu kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na tukitaka heshima, utu, maendeleo kwa wasio kwa Waislamu, Mungu atatudhalilisha. Na ndiyo maana Waislamu hivi sasa duniani dhalili, tunafanyiwa vitu vya ajabu kwa sababu hatuko pamoja, hatuko pamoja. Kwa hiyo Waislamu, narudia tena mara ya tatu, mambo yetu sisi tunayaharibu wenyewe, tunayaharibu wenyewe, nikiwemo na mimi, tunayaharibu wenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira. Tupo katika jamii za Kiislamu tunaona mengi sana. Kuna mambo ukiyaona upo katika jamii ya Kiislamu waambie, umeona hawakwambii, achana nao. Lakini huu ndio ukweli. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwanza, tuijali Qur'an, tuipende Qur'an, tuitukuze Qur'an. Jumamosi na Jumapili mna habari watoto wetu hawatulii nyumbani? Kweli si kweli? Wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi? Wanakwenda tuition. Ile inaitwa tuition kweli? Mnajua inaitwaje? Ni tuisheni, ni bibesheni. Watoto Jumamosi hawatulii, Jumapili hawatulii, kwenye madrasa za Qur'ani hawaendi. Kweli si kweli? Wakulaumiwa hapa ni nani? Naam, mtamlaumu asiyekuwa Muislamu? Hapana, mtapata dhambi. Watoto hawasomi Qur'ani, na sababu yake ni nini? Sababu Qur'ani haina ajira. Atakuwa nesi huyu, atakuwa mfamasia, atakuwa engineer, atakuwa teacher, atakuwa daktari, atakuwa mhasibu huyu, atakuja kuwa mbunge huyu, atakuja kuwa rais, atakuwa ustazi, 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 imamu, imamu, shehe, shehe. Unaona hizo ndio tunaitwa hivyo, shehe, shehe, ustazi, ustazi. Lakini my friend, soma usomavyo wewe, lakini mimi midhali nipo na Qur'an, mwanangu huchomoi kwangu, nitakubandua tu, nakubandua tu. Qur'an ninayo Qur'an, nakubandua tu. Naona raha kuwa na Qur'an, naona fahari kuwa na Qur'an, na hata kama sikusoma masomo ya kizungu, alhamdulillah, mala trillion. Kiingereza ndio hicho hicho, na sintoulizwa siku ya Kiyama kwa nini sikusoma Kiingereza, lakini siku ya Kiyama nitaulizwa kwa nini sikusoma Qur'an. Nitaulizwa. Naona fahari kuisoma Qur'an, kuipenda Qur'an, Qur'an. Na ndiyo maana baba yangu baada ya kufa mzee Ahmad, kwa sababu yeye alikuwa ni kafiri, akasilimu, tukazaliwa sisi ndani ya Uislamu, na tumebakiwa na kaka yetu mkubwa Adam Ahmad Rusaganya ambaye anakwenda kwenye 89 miaka 90. Allah atuwekee kaka yetu, ndio alitulia, tuko hapa. Baba amefariki sisi wadogo, lakini nakumbuka amekufa 10 la mwisho wa Ramadhani. Baada ya baba kufariki, kwa mwezi mmoja nilimuona ndoto mbili na sijamuota tena. Ndoto ya kwanza alikuja mtu kavaa saa ina picha ya baba ndani ya usingizi. Nikamwambia baba akishakufa mbona navaa saa ya baba wewe? Alafu anafanana na baba. Yule jamaa akapotea. Ndoto ya pili akaja baba mwenyewe na fimbo, akaambia Hashim, usiache kusoma Qur'an. Akanipiga fimbo, nikalia sana na hajarudi mpaka leo. Na ndio maana nikishika Qur'an huyo mwendo kasi, nikishika kitabu cha Kiarabu chochote naporomoka tu namna hii. Nishaambiwa usiache kusoma Qur'an. Qur'an kitabi, Qur'an Hayati, Quran maishati. Hivi sasa naonekana mimi shekhe mkubwa sana, status na yani naone, kuna watu wengine si ndio huyu, si ndio huyu, si ndio shehe tunamwona kwenye mitandao, si ndio huyu? Sio kwa sababu nimesoma kizungu, hata kwa sababu gani? Quran. Sababu ya Quran, sababu ya Quran ni sababu ya Quran. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, udhalili huu tulio nao, turejee daftari letu la mwanzo. Ni nini tulipokwama? Quran, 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 Quran. Turakebishe nafsi zetu, roho zetu, sisi kwa sisi, sio nzuri, mbaya, nikiwemo na mimi mwenyewe nina bifu. Maanake ukimaindi na mimi na maindi, sawa? Basi hata shehe na wewe una maindi bana, aya zote hizo kwa nimesikia mimi mtume na maindi mwanangu, yaani ukila jiwe na mimi nakula jiwe, ukikauka mimi nachemka, yaani ukiondoa jamvi mimi namwaga maji. Tunafanyaje? Kwa hiyo Quran, Quran, Quran. Na wakumbuka walimu wetu walivyotusomesha Quran kwa vibao, piga vibao. Wallahi sina kovu hata moja la Quran, sina kovu hata moja. Mwalimu wangu wa kwanza kabisa Alif B T Yusuf Ntoranya rahimahullah. Na mara ya mwisho nimemuota mwaka jana, mwalimu wangu wa madrasa, nimemuota mwalimu wangu amekufa, ni mtu ana miaka 70 nadhani, inakwenda 70 au mtu mzima sana, lakini nimemuota mwaka jana, amekuja usingizini kwangu, kijana mzuri sana, yuko smart sana, amenyoa nywele kisma, yani anang'aa kama amepakawa mafuta, yani kama msii amepakazwa msii, anang'aa, yuko kiushikaji ushikaji tu, amekuja tu namna, anafaidika na mema yake aliyoyafanya, lakini sisi wanafunzi wake tunaendelea kufanya kazi, anapata. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Kwa hiyo nakuombeni jamani, tufanye kazi ya Mungu, sio mawaidha. Kila mtu kuwa na kheri yako, siri yako, siri yako, kifua. Mpaka siku inawezekana siku mtu anakufa anasema, ndio unakuta kuna mambo mengine yana, unaweza ukakuta siku ya msiba kuna watu wanalia, utalikuta watu wanalia sana, unakuta watu wanalia, mtu analia vibaya sana. Nini wewe? Mwisho wanaulizwa, watasema tu huyu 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 mimi alinifa, kama sio yeye ameondoka huyu bana, mambo yangu mengine yanaharibika. Yeye kishaondoka zake akhera, na tayari anaona barabara ishatandikwa majani mabusati ya kwenda peponi. Wamekaa wenyeji wa peponi wanamsubiri. Wakati ule sisi tumemweka hapa begani, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Tuna wengine wanakimbia, wengine wanatia story, yeye anawaambia kadimuni, kadimuni, ambia nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, nakwenda kula bata huko, pelekeni haraka. Lakini kama ni mtu mwovu, yani nyoka wako barabarani, nge, nyoka, moto, misumari, anaambia akhiruni, akhiruni, nichelewesheni jamani, yeye huko mnakonipeleka sio kuzuri. Na jamaa hawajui, na washikaji siku hizi wakikamata jeneza, hey! Watu wenyewe kama wakikamata jeneza hivi, kama wamefunga jenereta kwenye miguu hawa, kama wamefunga jenereta, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, mpaka shekha anakuja. Akifika shekha, alafu wanakwenda spidi, wakifika kule wanatazamana jeneza, hawezi kuzika zile, wanabakia washikaji wako wao, si mziki sasa, zimekwenda spidi mpaka aje ustazi. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi katika mambo ya khairati inshallah. Sawa jamani. Haya, swali lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Swali langu shekhe, mimi moja, sababu inabidi nijitangulize kabisa kabisa huko peponi huko.
Ujitangulize kabisa kabisa.
Tujitangulize kabisa huko. Tutakapokuwa huko, tutakapoenda gulioni huko. Huko gulioni sisi tunaenda tunafuata upepo tu peke yake kutupepea tu basi. Au kuna vitu gani?
Huko pepo, yani kule sokoni. Kwani mnafuata nini?
Tutakuwa tunafuata huo upepo tu kutupepea kutubadilisha tu kuwa nani.
Wewe subiri utakapokufa kwanza, ufe kwanza, subiri ufe kwanza. Alafu ndio utajua kule wanafuata nini. Umeelewa jibu langu? Wewe subiri kwanza ufe.
Wewe unataka kwenda peponi? Omba kwanza ufe. Na mnasemaje? Hivi nikupe mfano mwingine, jibu lingine. Si kuna watu wengine kila baada ya wiki mbili ananyoa nywele? Si kuna watu wengine kila baada ya wiki anakwenda. Wanaume wangapi tunaona hapa Kariakoo utakuta wanasuguliwa vichwa. Si wanakwenda masaluni? Unakuta jitu baba zima limelala hivi. Nasuguliwa tu. Sawa. Akitoka pale kichwa kimependeza vizuri, akirudi nyumbani anaonekana mwanamume yule yule, akishikwa kichwa na mume mkewe tabu. Lakini kule saluni mpaka analala na namba ya simu anaweza akatoa. Sawa. Kwa hiyo nadhani kule maana wanakwenda kusafishwa vizuri, ule upepo unakwenda kuwasafisha. Lakini mimi sijui, wewe subiri tu kwanza ufe, alafu ndio utakwenda kujua. Subiri uingie peponi. Naam. Naam, swali lako.
Swali langu ni malaika wanane
Sogeza kwenye kinywa. Sogeza hapa mic.
Swali langu ni malaika wanane watabeba arshi ya Mwenyezi Mungu na ni kubwa kuliko ardhi hii tulionayo.
Naam.
Lakini swali langu sasa, moto utavutwa, ile jehanamu itavutwa na malaika 70,000. Sasa hapa hii inakuwa kubwa sana hii jehanamu au inakuwaje?
Swali lake anauliza arshi ya Mwenyezi Mungu itabebwa na malaika wanane, au sio? Eh? Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema idadi yao wanayoijua ni nani? Mungu amesema thamania wanane. Sasa inawezekana wengine wakasema ni thamania sufufu, ni swafu nane. Sasa kama ni swafu nane, ina maana kila swafu moja ina malaika wangapi? Allahu a'lam. Ala kulli hal tuseme malaika wanane. Sasa hiyo jahannam itavutwa na jahannam sina minyororo 70. Sawa. Na kila mnyororo mmoja tumesema una malaika 70. Tumepata jumla ni malaika wangapi? Naam? Milioni 4. Naam? Milioni 4 au bilioni M au B? Bilioni 4 na milioni 9. Bilioni 4 na milioni 9 na milioni 900. Hao ndio watakaivuta jahannam. Sasa swali anauliza, sasa hiyo jahannam ni kutokana na jahannam yenyewe, uzito wenyewe ni nzito sana, ni nzito sana, na vitu vilivyomo mle, kwa sababu jahannam mle kuna vitu ambavyo vimewekwa mle kwa ajili ya kuwakung'uta mtu watu, na vitu misumari, mna madude gani, mna madude gani. Tutakwenda kuyaona kesho tutakapokuwa tunasoma, na vile vile tutasoma kesho jahannam. Katika jahannam kuna juice, kuna juice imeandaliwa, ipo juice special, utaisikia kesho, imetajwa katika Suratul Haqa. Sawa, ipo juice inaitwa ghislin au ghislin, ni juice special au nini, au nasema yani ni fruit imeandaliwa watu wa motoni, lakini kesho inshallah tutaiangalia hiyo fruit yenyewe au juice yenyewe inshallah, na inatengenezwa kutokana na nini, ni hapo kesho inshallah. Sawa. Naam. Assalamu
Assalamu alaikum.
wa alaykum salaam.
Ustaz, nilikuwa na swali moja lakini lina A na B.
Swali moja lina A na B. Swali linasemaje?
La kwanza naambiwa adhabu ambazo atapata mtu akiwa kaburini.
Adhabu ambazo atapata mtu akiwa kaburini.
Labda kama swali pale kutakuwa na nyoka na kuja kumgonga kumwadhibu.
Sawa.
Lakini kwa upande wa pili hatujaambiwa ambaye anafanya mema raha anazopata pale.
Huyu anayefanya mema raha anazopata. Ndiyo.
Adhabu tunaambiwa, lakini kwenye mema hatujaambiwa kama zile raha atakazokuwa
Anasema kwamba tumeshaambiwa mtu atakayeingia motoni atang'atwa na nyoka, atafanywa hivi, lakini hatujaambiwa je, kaburini.
kaburini.
Je, kaburini itakuwaje? Kaburini mtu ambaye amefanya mema, kwanza mtu akifa, si ushawahi kwenda kwenye makaburi? Si kawaida mtu maiti anaingiziwa kwenye mazishi ya Ya Kiislamu, maiti si anaingiziwa miguuni, upande wa miguuni, sawa. Ama kwa wenzetu wao wanashusha tu, sababu niliwahi kuhudhuria mazishi ya babu yetu mzee Rusaganya, walishusha tu kama ndoo kwenye kisima tu, alafu kwa sababu ni babu yangu lazima niende kwenda kuhudhuria. Sawa. Sasa kule inakuwaje? Sasa maiti anapokuwa anazikwa, anaingizwa hapa kaburini upande wa miguuni. Akishaingizwa upande wa miguuni, tayari watu wakishamzika, watu wanapoondoka, anasikia viatu, anasikia watu kabisa wanaondoka, kwamba watu wanaondoka. Akitazama juu anaona kuna paa, akitazama kuliana anajiona yuko peke yake. Baada ya muda wanakuja malaika. Watakapokuja malaika wanaingilia kule kule walipomuingizia, wanamwambia kaa vizuri, anakaa. Akishakaa, kuna malaika anataka aje upande huu wa kichwani. Swala hizi swala tano hizi zinageuka kuwa kiumbe, ambia tafadhali huko usije, achana naye huyu alikuwa anaswali swala tano. Wanakuja upande wa kuliani, kuliani kuna funga ya Ramadhani. Anakuja upande wa kushotoni kuna zaka na kuna mambo ya khairat, kuna sadaqat. Anakuja huku miguuni, ana mambo mema aliyafanya. Mwishoni wale malaika wanakosa namna ya kumwadhibu, wanamwambia kaa vizuri. Mwisho yule bana anawaambia hebu niacheni, mimi sijaswali sala ya asiri, sababu pale kaburini anaonyeshwa jua linazama, anaonyeshwa pale pale kaburini jua linazama, anaambia bwana, mimi sijaswali, hebu achaneni kwanza, mnanipotezea muda. Anambia usio na wasiwasi, utaswali. Hebu tuambie, huyu mtu unamjua? Mtu gani? Ambia huyu mtu, kuna mtu mmoja duniani alikuwa anatajwa tajwa sana. Ambia Muhammad, Muhammad mimi ni mtume wangu na nimekufa ninamwamini na nilikuwa nampenda Muhammad na nimeishi maisha ya Muhammad, nimeishi hivi mimi na Muhammad. Anaambiwa tulia, maisha mema, inaondolewa pazia pale pale peponi. Pap, anaonyeshwa mjengo wake, ambaye unaona mjengo ule unakusubiri wewe pale, ndio pahala pako pale. Halafu inaondolewa pazia ya pili, ambaye unaona moto ule pale, ile ndio ilikuwa nyumbani kwako kama ungelikufa ufanye mema. Sawa. Baada ya hapo kaburi lake linapanuliwa mara 70, mjengo mzima. Kwa hiyo neema zile za kaburini za mwanzo zinaanza pale pale. Kwa lugha nyepesi tunasema ni mtu ambaye, chukua mfano wa haraka haraka hivi hapa ndani kati yetu, nani ameshawahi kufika Serena? Kuingia Serena, shawahi? Ulipofika pale reception ulionaje? Kama holi, uliona kuna tofauti yote? Tofauti gani? Uliona kama uko hapa? Na uliona kwamba kama sio bongo vile? Sawa. Na kuna Ramadhani moja nishaalikwa mimi miaka 4 iliyopita, nishaalikwa kwenda kufutari pale. Yaani unaingia pale mpaka utoke nje, kwanza unakaguliwa. Sawa. Kwa hiyo ukiwa wakati mwingine kama ukusikia watu wanazungumza Kiswahili huwezi kujua kama uko Bongo. Yaani unaona kwamba haupo katika hali ya kawaida. Sawa. Sasa yule bwana tunasema ni kama vile reception ya peponi pale. Kwa hiyo anakuwa katika neema zote. Neema zote zinakuja pale pale, starehe zote, raha zote zinamkuta pale pale. Kwa hiyo ni kwamba na anakuwa anaona kila kitu na anafanyiwa kila, yani zile huduma za peponi zile za haraka haraka analetewa pale. Ikifika siku ya kiyama moja kwa moja chwap, yeye huko haendi, kwa sababu kuna watu siku nyingine, kuna watu siku ya kiyama wakitoka kaburini tu moja kwa moja malaika hao anao ambaye una sasa hivi unatakiwa peponi, moja kwa moja mpaka peponi. Na kuna watu wengine watakapofufuliwa siku ya kiyama, akitoka tu pale moja kwa moja malaika ambao hawajawahi kucheka wanamsubiri, ambaye tulikuwa tunakusubiri siku nyingi sana, twende huko, kuna kichapo. Kwa anaanza kichapo moja kwa moja mpaka muda utakapokuwa Mwenyezi Mungu ameupanga. Kwa hiyo kaburini kuna neema na kuna raha sana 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 sana. Kwa zile raha za kaburini peke yake za peponi hazifanani na hoteli yoyote ya kimataifa duniani. Umenielewa ndugu yangu? Asante.
Alikuwa na B kuhusu Tumeambiwa peponi kutakuwa na mito ya asali, ya maziwa, na pombe.
Naam, mito ya asali na maziwa
Lakini wanasema pombe huko haiumizi kichwa wala haileweshi.
Ndio.
Sasa sifa ya pombe ni kulewesha, kama haileweshi itakuwaje pombe tena?
Ile sio, ile haileweshi, lakini itakuwa na ladha yake binafsi. Wewe subiri tu ufe alafu uingie utaona. Unasikia? Juzi kuna roli moja limeandikwa huku nyuma, usilewe sana pombe, una siri za watu. Roli hilo. Roli limeandikwa huku nyuma, usilewe sana pombe, una siri za watu. Maanake ukilewa utafanya nini? Utazitoa. Sawa. Lakini kule peponi hapana. Hapana. Tumeelewana vizuri? Nadhani inatosha. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ishfi mardana, Allahumma yassir umurana waqdi hawaijana. Allahumma ishfi mardana waqdi hawaijana wa yassir umurana. Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana waqdi hawaijana wa yassir umurana ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridak, Allahumma inna nas'aluka ridak, Allahumma nas'aluka ridaka ya rabbal alamin. اللهم اجعل سترك يا الله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.